Ndani ya Taita Festival hapa Mombasa Sports Club nimekutana na Frankley Mwamburi aka Chipukizi.
Mzee Chipukizi.
Ah, mzee Chipukizi jamani, kidogo nimezwe, ila ni mzee Chipukizi, na kwa kweli ni mzee Chipukizi, maanake ni legend pale kwa mitandao ya kijamii. Mmesikia ile ngoma yake, hebu tupatie akapela jamani.
Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu. Vile vile usijali, na nyingine mpya ambayo ni wa kesho, sasa hivi nafanya vitu.
Je, hiyo ngoma Stella ni kitu ambacho umeimba out of experience? Mapenzi ilikufanyia hiyo kitu ama vipi?
Hapana, hiyo ni kitu cha ukweli, mapenzi ya ukweli, kwa sababu huyu ni msichana ambaye alikuwa nioe. Yeye anaitwa Stella, kija lake kamili anaitwa Ngami. Kwao ni Sengani Ukambani huko. So ilikuwa ni mpangilio tu ni muoe, basi akapata nafasi ya kwenda zake Japan. Kule akampata mchumba mfupi fulani kama nilivyozungumzia. So ilitokea namna hiyo. Lakini si jambo la kawaida. Lakini nauliza wewe unayeniangalia, kama ni wewe ungefanya nini?
Lakini kwa sasa hivi mahali ambapo umefika kimaisha, do you regret?
Siwezi regret kwa sababu unajua kuolewa ama kuoa ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pengine hata mimi ningeweza kwenda Ulaya pia na nipate mwingine ningefanya the same. Unaona? Kila kitu pango na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siwezi kumlaumu kabisa. Lakini sasa mimi nimeoa, niko na familia yangu, so niko sawa tu, sina wasiwasi. Mambo ya kawaida.
Yani wewe ni legend sasa hivi, maanake hiyo ngoma ya Stella Wangu imetamba pale kwa mitandaoni na ilipokelewa vizuri, na sasa hivi umerelease ngoma nyingine. Unahisi vipi vile mafans wamekupokelea vizuri, yani wamekubali kazi yako?
Mimi zaidi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Wao wanafurahia namna hiyo, ni Mwenyezi Mungu anawaleta na kuonesha hiki ni kizuri, mpende. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki wangu pia vile vile nawashukuru sana, wazidi kuniunga mkono.
Na sasa hivi tuko katika Taita Festival, yani tutarajie vipi? Maanake unajua sasa hivi yani ni December festive season, sherehe wingi kwa wingi, yani hapa yani ndo tunatarajia uingie kwenye stage, tutarajie performance yani ai, moto moto ama vipi? Umetupangia vipi?
Hii ni moto wa kuotea mbali, moto kama pasi.
Aya. Eh.
Kwa hivyo aliyefika ajionee mwenyewe, asikoje kuambiwa. Yule ambaye hakuja basi shauri yake ataelezwa vitu itakavyokuwa. Yeah.
Yani Taita, unajua wanasemanga Luo is a lifestyle. Tutasemaje kuhusu Taita?
Okay, Wajaluo wanasema kwamba maisha ni gharama, na sisi tunasema maisha ni kughalua.
Maisha ni Kughalua.
Kughalua. Yaani unapendua yale maisha, unaweka sawa, unajua haya ni mazuri, unafanya vitu vyako. Ndio.
Ai, lakini hii turn up imekubamba leo, maanake naona watu wametokea wengi sana, yani it was so unexpected. Na unajua weather ya Mombasa sasa hii El Nino, yani El Nino inanyesha hapa kunyesha, lakini tumeona mafans wamekuja wengi sana. Yani unajihisi vipi?
Najihisi kwamba nimefurahi sana wamenipokelea na wamekuja kwa sababu yangu mimi. So nasema karibu. Thank you very much.
Ni nani ambaye kwa industry unamtambua?
Sasa hivi hapa Kenya ama wapi?
Tuseme tu Kenya.
Wengi tu, wengi tu nawatambua. Wengi nawatambua kama vijana siku hizi nawatambua. Lakini ninachowahimiza tu wawe na ule kila wakati ninapojua mimi wanasema ngoma zao ni nzuri, sio mbaya. Lakini ninachozungumzia mimi, wawe na ujumbe. Sio kile nyimbo mpenzi nakupenda na mpenzi nakupenda, hiyo hapana. Wawe na ujumbe ambao kufundishana. Siku hizi vijana wamepotoka. Kuna mtu anaweza kuimba kurudisha kwenye njia. Ujumbe wa mapenzi yote, mapenzi mapenzi. Ndio hata kuimba mapenzi, kuimba mapenzi, lakini iwe na maana fulani. Lakini sio mpenzi nakupenda moja kwa moja mpaka mwisho. Wawe na mawaidha yale. Maana music ni message. Hiyo ndio nawahimiza hiyo tu. Hiyo ni kuwahimiza tu. Na yote yataka kwangu mimi aje, mimi nitamuonesha. Na hivi karibuni sema katika upande wa Taita kuna mpangilio ambao nataka kufungua studio ambayo itasimamiwa na county. So nawakaribisha vijana wote katika Coast Province nzima. Niko tayari mimi kuweza kuwaelekeza. Yeah.
Ni msanii yupi ambaye unaweza penda kufanya collab na yeye? Maanake ngoma zako ni nzuri, yani ya Stella imehit, hii ya pili imehit. Labda kuna msanii pale nje anasema, ah, jamani ningependa kufanya kazi na Bwana Mwamburi na sijui nimfikie vipi, ama yeye katika mawazo yake huwa anaangalia quality zipi katika msanii ndiposa afanye kazi naye.
Mimi sidharau. Sidharau. Yeyote atakayejitokeza anataka kufanya collab na mimi, niko tayari, namsaidia tu. Yeah. Sababu
Uko na roho safi, maanake wasanii wa siku hizi.
Hapa unajua kuwa na roho mbaya haifai, ufiki mahali popote. Mimi niko kama Bob Marley, kuingia mahali popote. Tunakuta mitaani huko ndani ndani majengo mengi, unakuta umetembea kwa watu tu.
Sina maringo yale.
Hauna pressure za mitandao, sijui mtu anakulazimisha ile uishi lifestyle yenye wewe mwenyewe hutaki, mtu anatarajia upande Uber 24/7.
Hiyo mimi sijali. Naishi maisha yangu. Mimi mambo na Mwenyezi Mungu naenda naelekeza katika maisha yangu. Na lazima nitumie hivyo. Sifuate mambo ya mtu. Nashughulika na maisha yangu na mtu ashughulike na maisha yake.
Yaani mimi it's an honor having Bwana Frankley Mwamburi aka
Mzee Chipukizi.
Mzee Chipukizi, Mzee Chipukizi. Aya, behind the camera kuna Yano Media na kuna Van TV Media. Aya, tusikize kutoka kwako kama kuna yeah.
Mzee, niko na swali kwako.
Uliza.
Je, labda sisi wengine hajasikia safari yako ya muziki ilianzia wapi? Labda unaweza tuelezea labda chipuko lako lilianzia wapi, japo ukiwa shuleni ama ukiwa mtoto.
Mimi kusema kweli music, mimi babu yangu aliyomzaa mamangu alikuwa ni musician. Zama hizo kabisa, kwa kina Paulo Machupa, kina Fundi Konde. So mimi nilichukua ni kipaji. Watu wale waliowazaa wote hakuna hata mmoja alikuwa musician. Mimi mjukuu tu peke yake ndio kwa musician. Kwa hivyo mimi nimezaliwa ni mwanamuziki tu. Hata nikiingia shule mimi nilikuwa naimba tu. Naimba kwaya nikiwa shule, unaona bana. Kwa hivyo mimi nimezaliwa tu mimi mwanamuziki na kipaji moja kwa moja. Sio kusema timu fulani anifundisha, hapana. Lakini katika kufuatilia musician ambao kidogo walinivuta ni kutoka sehemu za Kongo. Kwa mfano kama mwanamuziki huyu Frankley Bokaka. Nalimba oh Afrika, oh Afrika. Huyu alinivuta, aliniumiza moyo wangu sana. Alafu mwingine yuko hai sasa hivi ambaye huyu anaitwaje huyu? Nibo wa Mwandido. Hao wawili ndio walinivuta katika music zaidi kwa uimbaji. Sababu sauti zao ni nzuri na nyimbo zao zina meaning. Ushaona? Kwa hivyo mimi nimezaliwa mwimbaji, mwanamuziki ni kipaji. Yeah. Mpaka leo.
Tunaona kuna hii trend ambayo imetokea mpya wa wasanii kuimba nyimbo ambazo zinaenda kwa sasa. Je, wewe kama mzee ambao bado uko kwa hiyo ligi ya kuimba, unahisi kwamba itakuaffect wewe katika muziki zako za sasa hivi unazozitoa sasa hivi?
Amna. Wajua vitu wanavyoimba wao ni vitu vigeni. Na kitu kigeni kinakwisha. Unaona? Lakini rumba iko pale pale. Wewe rumba umeikuta bako umeikuta mpaka leo ipo. Unaona? Kwa hivyo vitu vingine hivi ni mitindo tu. Unaona? Na inakwisha. Lakini muziki ni rumba. African music is rumba. Don't be cheated with anybody. African music is rumba. Hata ufanye nini, mengine haya ni fashion tu kama nguo. Na inakwisha, acha rumba pale pale.
Unaweza waambia nini wasanii wa kisasa wazingatie kwenye utunzi wa muziki wao?
Wasema wazingatie katika utunzi, kuelimishana vitu vya music. Wewe ukiwa kioo cha jamii, music ni ujumbe. Wazungu wanasema message. Sasa lazima utoe message ya maana ya kufundisha mtu. Nikupe mfano kama wimbo kama Stella. Ni wimbo wa mapenzi kweli, lakini ndani una maana fulani. Kwa mfano kama leo ukimpata mchumba wako pengine anaenda Ulaya, sio lazima aende Japan kama wangu. Unasikia? Lazima utafikiria atanifanya kama fresh hivi. Unaona? Umeelewa? Kwa hivyo ukiimba wimbo hata kama ni mapenzi, uwe na maana fulani mle ndani. Sio mpenzi nakupenda, sipokuona siwezi kula chakula, siwezi kulala. Wewe unaweza kukosa kula kwa sababu mapenzi? Haiwezekani.
Uongo.
Ushafahamu? Huwezi kusiko ati mimi sipokuona siwezi kulala. Unaweza kukosa kulala kwa sababu mpenzi wako hujamuona. Inawezekana kweli hiyo? Eh? Unaweza kukosa kula tu hisi njaa, huwezi kula tu ati mpenzi wako hujamuona. Inawezekana kweli? Inawezekana. Lazima tuangalie tunaimba nini. Mimi huambia kila wakati vijana, kuimba si mchezo, music si mchezo, ni kazi. Na ukiwa unaingia katika industry ya music na unaeleweka, unaeleweka kueleweka, huo umeangalia. Unasikia? Na vile vile ningeweza kuambia, unajua vijana wengi siku hizi wanapotoka. Wengine wanapiga music wanaingia, siwezi kuzitaja. Unaelewa? Unakuta jina kubwa lakini si kawaida yake. Hiyo unaona? Sasa hakuna mahali unakwenda, unakwenda na maisha yako yanaishi na muziki yako kuna. Siwezi kutaja lakini kama mmeelewa. Fuata kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Fuata vile vile. Usiongeze na vitu vingine. Kwenda kwenye mauchawi, kwenye maaluminati haikufai. Unajibu maisha yako. Kwani Mungu ni mpumbavu alikupatia ile?
Katika jamii yako ya Kitaita.
Yeye mwenye uwezo. Fuata ile mle ile. Hata kama ni mke ngapi, iko siku moja atakubariki.
Katika jamii yako ya Kitaita, katika jamii yako ya Kitaita.
Eh? Eh.
Je, ni wasanii gani wako ambao unawakubali kutoka jamii yako ya Kitaita?
Naweza kumkubali babu yangu Fadhili William, mpaka leo unakuta Maleke inapigwa. Anko yangu huyo Abel Kifoto alifariki juzi juzi. Unakuta kama vile hii wimbo wake ndio baada bila Cheroni Wasi.
Azizi Abdi pia vile vile nao kumbuka wameacha vitu vya kisasa na mimi ndio naendelea kushikilia hiyo mpaka sasa hivi. Kuna jingine bwana? Wewe, what about you? Eh? Umetosheka?
Eh? Mimi nilikuwa nataka niingilie hapo. Naweza ingia hapo kidogo.
Ndio.
Sawa.
Mimi na pia mimi ni mfano wake mkubwa.
Umekuwa ukitizama ngoma zake?
Tena sana.
Hebu imba basi, imba ndo tujue ni fan.
Sikiza. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo kusomea udakitari. Stella wangu we.
Good voice.
Ah, nakubali, nakubali. Mbona msimpigie kolabo jamani?
Lakini mimi akinipa nitashukuru sana, akinibariki kwa labo moja mimi nitashukuru.
Vipi?
Hakuna shida. Mimi nimesema, nimetangaza wazi wazi.
Eh?
Ametangaza.
Nazungumza kila wakati. Wewe utakufanya club na mimi, hakuna shida, hamna tabu.
Kwa hivyo tutarajie kitu, something is cooking.
Yaani mimi ukweli, yani tuongee ukweli, unajua kuna watu wanaimbaga kila siku. Lakini mimi naweza kwambia ukweli, nyimbo ya Frankley Mwamburi inaishi mpaka leo, nyimbo ya kitambo. Nikiwa NYS, nikiwa sasa NYS sasa mimi.
Stella
Tulikuwa tunaimba kwenye band.
ya kwanza hii mimi nimetoa 1992 mpaka leo.
Mpaka leo bado inasikika.
Sasa nimefanya remix, inaendelea.
Sasa unaona ndio nakwambia mimi nikiwa NYS mwenyewe. Nimefika NYS ni kule ni Gilgil huko, hata huko kumbuka nitaita zero, lakini Gilgil kule huko Nairobi mbele nimepita huko Eldoret. Lakini ninapata band wanaimba Stella.
Inacheza.
Panika.
Lakini ngoma za kitambo haziwezi isha ladha.
Lakini yake ni hit.
Yake ni hit song kabisa, hata mwenyewe nimekubali.
Ziko za kitambo zinaishaga, lakini hii hata haitaishi, itazidi kuishi na bado
Hii yake ni hit song
Ni kama ile Malaika Fadhili William.
inaishi.
kabisa,
Si ni Wataita bwana. Ukija hata Coast Province nzima kabisa hapa, sema kwa vibaya, ndio mimi sura ya kuongea.
nakubali.
Music inatoka sehemu za Taita. Ile music kabisa. Na wale usifia ki music kutoka Taita. Kulikuwa na Matesi Mlamba, Fadhili William, nani Abel Kifoto, Azizi Abdi, The Mushrooms, The Mushrooms, hao ni Wataita.
Mushroom kina katana.
Mjomba wangu huyo alikuwa hapa nani Joseph Douglas, vijana wako wanapiga muziki pale. Yule ni uncle yangu. Unasikia? Watu walisifika. Mshafahamu? Sasa wote wale wameondoka, nimebakia mimi sasa mimi nashikilia pale pale. Umeona?
Na ni nani ambaye una trust mwenye ataendeleza hiyo legacy baada yako?
Naendeleza. Niko na kijana wangu yuko university, anamaliza hivi karibuni.
Ni msanii pia?
Ya mzuri sana.
Ah, ashatoa ngoma?
Ah, asitaki atoe.
Mbona?
Nimtengenezea ngoma kwanza ziko pale, amalize chuo alafu ndio aingie studio.
Unaona?
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeye ni moto.
Ah,
Msitegemee mtu mwingine.
Yeye moto.
ataua.
Ah, hiyo ametosha. Ametosha.
Wanasema atapita baba yake.
Ah, yuko sawa, yuko sawa.
Aya.
Sasa kumbuka mimi namnoa sasa hivi na kipaji anacho na naendelea kumnoa.
Lakini unajua sometimes katika sanaa unaweza pata kuna some of the African parents ambao they don't support talent, ambao hawazingatii talanta nini. Unaona sasa kama wewe kwa mfano unataka kusupport kijana yako katika hiyo path. Lakini kuna wazazi ambao they don't take nini hii mambo ya uimbaji kama lolote.
Ningependa kuambia hivi, music ni kazi.
Waambie kitu.
Music ni kazi. Sema katika si Afrika ndio tumekuwa na watu ambao waangalii wakubwa wakubwa, ma president waangalii. Angalia kama Ulaya. Hii ni kazi. Kwanza music industry ina pesa nyingi sana kushinda mambo yote.
Sasa mbona heshima umepewa leo?
Kama hapa tuko
Heshima umepewa hapa leo ni gani? Kila mtu akikuona anakukimbilia sababu gani ya music?
unaona? Yes. Yes.
Yeah.
Mbali na hivyo, okay. Utakuta music industry ina pesa nyingi sana. Nyingi tena nyingi kabisa. Utakuta hapa Kenya watu wanasupport ati Harambee Stars. Watoa pesa nyingi fili kurudi imefungwa. Sasa wewe iko kama Tanzania Makongo, serikali inaamua inachukua vyombo inaweka mahali kwenye maduka, inakopesha wanamuziki wanafanya kazi.
By kweli. Kama Tanzania sasa hivi wanaendelea.
Kama Tanzania. Unaona? Unaona?
Yes.
Watu kama kina Mike Jackson wamekufa, kuna mabilionea, matrilionea wengi wote
Kina Diamond wana hela sasa hivi. Watu wana pesa, muziki una pesa hivi.
kama hivyo.
Je, unadhani wanahitaji elimu kidogo?
Nini?
Maanake we are Gen Z generation, unajua pia, alafu sometimes je, unadhani wazazi wanahitaji elimu kuambiwa? Maanake kuna ambao maybe mtu anataka kuimba, ako na talent but hawezi kuingia katika industry.
Wewe kama ni mzazi usidharau music. Music ni kazi. Msikize mwimbaji mwingine anaimba ama mwanamuziki mwingine anafanyaga nini? Eh? Wanamuziki ni matajiri wako wengi. Kwa nini umkataze mtoto wako? Eh? Na kipaji amepewa Mwenyezi Mungu. Wewe unakosea. Kile anaweza kuvuta bangi, madawa ya kulevya ataharibika. Hasara ni kwako. Kisha mwachie mwenyewe afanye kazi yake. Ni Mungu amempa kile kipaji.
Kweli.
Unaongea maanake watu hawaongelelei mambo. Unajua people don't talk about these things. Okay.
Labda tukija kwa Mlole, umejifunza nini kutokana na mzee?
Yes.
Lakini nimaliza je.
Ni mimi nimejifunza kwa mzee hapa, amesema tuimbe muziki ya kuelimisha. Ni kweli by the way, tunaongea ni kweli. Sisi wasanii siku hizi by the way tunaimba mapombe, wanawake sana, lakini ametuambia tuimbe muziki ya kuelimisha. Sababu leo wake aliimba unaelimisha mpaka leo naishi. Mimi mwenyewe nalifanyia kazi mzee wangu. Nashukuru sana.
Sasa
You ni legend. Nimeshaiba mawili matatu kwako, umeniambia leo nimejifunza, kwa hivyo naenda kufanya kazi.
hiyo itakuwa ni faida yako. Hiyo ni faida yako kabisa.
Ni faida yangu umenipa. Shukrani sana.
Zingatia tu hapo.
Haya.
Hata kama nyimbo ya mapenzi unaimba, imba na mapenzi na namna kitu fulani mle ndani.
Ni ile. Ndio.
Sio mpenzi nakupenda mpaka mwisho nakupenda, sipokuwa siwezi kulala. Uweze
Mimi nishanifunza kitu.
mapenzi yale, mapenzi yanatoka zamani toka babu zetu. Yale mpaka kina Adamu na Eva. Sasa unatuambia nini mambo ya mapenzi?
Nasinzia.
Sawa, shukrani sana. Asante sana. Mimi nashukuru.
Imba kitu kile ambacho unaambia watu kitu fulani. Mambo vile unaona muziki za ino. Si kama umeelewa hapa.
Nimekuelewa kabisa, nimekushika.
Nimeshukuru.
Asante sana Bwana Mwamburi.
Okay, bye.
It's been nice having Bwana Mwamburi on set.
Mbarikiwe sana. Thank you. Thank you.
Yeah.
Okay.
I hope you to see your performance.
Thank you.
Haya.